Habari ndugu mtazamaji wa Tupo Media Online TV, na haya matukio ya siku yanaleta kwako na mimi Zubeda Saninyoka, yaliyoshika vichwa vya habari katika mitandao ya kijamii duniani kote. Tukianza na hili, Rais Samia Suluhu Hassan ametoa onyo la mwisho kwa viongozi wa serikali ambao wamekuwa na tabia kutokuelewana baina yao, akisema hii itakuwa mara ya mwisho kwa kuwafanyia mabadiliko kwa sababu ya sintofahamu zao. Rais Samia aliyasema hayo jana Jumatatu Februari 27 Ikulu Chamwino jijini Dodoma katika hafla ya kuapisha viongozi walioteuliwa juzi Jumapili.
Jengine lililoleta tufanye mabadiliko ambalo silipendi sana ni kutokuelewana mawaziri na makatibu wakuu, manaibu waziri, katibu mkuu na manaibu wake. Kuna kutokuelewana mpaka unaona kabisa hapa kuna hatari, kazi hazifanyiki, inabidi ubadilike sana. Na nataka niwaambie, nadhani hii itakuwa mara ya mwisho kutumia sababu hiyo kupangua wizara. Likijitokeza tena, ina maana hamuwezani na hamuwezi kufanya kazi. Kwa hiyo wote wawili mnaenda. Kama ni katibu mkuu na naibu wake mtakwenda wote, waziri na naibu wake mtakwenda wote, naibu na waziri na katibu mkuu mtakwenda wote. Ina maana wizara imewashinda, hamwezi kufanya kazi. Sasa hili silipendi sana, kwa sababu itakuwa kama nawadekeza vile. Mnagombana huko, hamuelewani huko, mimi tena nipangue, huyu haelewani, tupangue, mweke huyu, mtoe hapa, mweke. Silipendi sana. Nataka nikiwapanga mfanye kazi, sababu sioni sababu ya kugombana, sioni. Lakini Arusha tutaelezana kwa undani zaidi. Kwa hiyo hii sana, nataka niseme kwamba ni mara yangu ya mwisho kupangua kwa sababu ya kutokuelewana.
Viongozi wa sekta mbalimbali walioteuliwa na Rais Samia Suluhu Hassan juzi Jumapili Februari 26 mwaka 2023 wakila kiapo cha maadili Ikulu Chamwino jijini Dodoma. Viongozi hao wameapishwa jana Jumatatu Februari 27 mwaka 2023, ikiwemo waziri wa mifugo, uvuvi, manaibu waziri pamoja na makatibu wakuu.
Sitatoa shinikizo linalokiuka sheria, kanuni, taratibu na miongozo katika utendaji kazi za umma. Sitatoa ambazo zitapata au kuzijua katika utumishi wangu isipokuwa kama sheria itaelekeza vinginevyo. Nitatekeleza majukumu yangu kwa kuepusha migongano na maslahi ya aina yoyote, na mara zote nitatoa uamuzi kwa kuzingatia katiba na sheria. Nitatoa huduma bora kwa usawa kwa watu wote bila kujali misingi ya dini, siasa, kabila, udugu, utaifa, ukanda, jinsia au hali ya mtu, na nitazingatia na kulinda heshima ya nafasi yangu ya uongozi wa umma nitakapokuwa kazini, nje ya mahali, hata nitakapostaafu na kuacha kazi.
Tamko.
Nakiri kwamba nimeisoma hati hii ya ahadi ya uadilifu kabla ya kuweka saini. Ninakubali na kutambua kwamba masharti yaliyomo katika hati hii ni ya kimaadili na kisheria na ninawajibika kuyatekeleza.
Tukiendelea na matukio kwa hili, wanafunzi 275 kati ya wanafunzi 12,666 sawa na asilimia 1 waliochaguliwa kujiunga na kidato cha kwanza katika shule za sekondari zilizopo katika manispaa ya Ilemela mkoani Mwanza hawajaripoti shuleni mpaka sasa. Taarifa hiyo imetolewa leo na mkuu wa wilaya ya Ilemela Hassan Masala katika mkutano wa baraza la madiwani na robo ya pili kwa mwaka 2022 mwaka 2023, ambapo alisema wanafunzi hao wanaotakiwa kuripoti katika shule za sekondari 55 zilizopo katika manispaa hiyo.
Na mwanzo wakati tunaanza tulipata changamoto kidogo kwenye upande wa sekondari, hasa kwenye upande wa mahudhurio ya watoto wetu katika shule za sekondari. Lakini leo ninaposimama mbele yako, mbele ya baraza lako Mheshimiwa Meya, naomba tu niseme tuna asilimia 99 watoto waliotakiwa kuripoti katika shule zetu za sekondari tayari wamesharipoti. Walikuwa ni watoto 12,000, lakini baada ya wengine kuondoka kwenda kwenye shule za private tulibakiza watoto karibu 9,000, na hapa mpaka leo ninaposimama kufika jana watoto 275 tu ndio ambao wameripotiwa kutoripoti. The rest wote wako madarasani wanaendelea na masomo. Mpaka kufika mwezi wa kwanza tulikuwa na asilimia 54 tu, lakini mpaka tunamaliza mwezi wa pili tayari tumeshafikisha asilimia 99. Wito wangu Waheshimiwa madiwani, watendaji ambao tunasaidiana nao kazi, hao watoto 275 waliobakia bado tunao uwezo wa kuwaokoa na tunao uwezo wa kuendelea kuwatafuta ili waripoti na waweze kupata haki yao ya msingi. Kwa hiyo afisa elimu utatuongoza kama ambavyo tumekuwa tunafanya. Bado tunahitaji kumwokoa mtoto yoyote wa Kitanzania, lazima apate haki yake. Natambua wako ambao tayari tulishapokea ripoti za kwamba ni wajawazito, lakini ziko hatua ambazo tayari tumeshazichukua. Lakini kwa wale ambao au wakati ya 275, naomba tupate majina, tutashirikiana na waheshimiwa madiwani na watendaji ili tuwatafute na tuendelee kuwaelekeza kwa nini.
Kampuni ya Asas yenye makao yake makuu Iringa, Tanzania, leo imetangazwa kuwa super brand ya kwa mara nyingine tena kutokana na kuendeleza ubora wake wa viwango vya kimataifa kwenye bidhaa zake za maziwa zinazolizisha. Asas imepewa tunzo na taasisi ya Superbrand Council and Consumers ambayo kwa miaka mingi ilikuwa ikitunza kampuni bora Afrika Mashariki baada ya kuzichunguza na kujiridhisha kuwa zina huduma bora kwa kiwango cha juu. Afisa masoko wa Asas Jimmy Kiwelu ameshukuru taasisi ya Superbrand pamoja na wateja wake kwa bidhaa hizo na kwa kuendelea kuiamini Asas.
Jina langu naitwa Jimmy Kiwelu, afisa masoko wa kampuni ya Asas Dairies. Kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu kushiriki katika hafla hii ya ukabidhi wa tuzo hii ya Superbrand. Kwa niaba ya kampuni ya Asas Group of Company tunashukuru sana Superbrand kwa kutambua ubora wa jumla wa huduma tunazo.
Tukienda hadi katika michezo, beki wa kulia wa klabu ya PSG na Morocco Achraf Hakimi anachunguzwa na polisi nchini Ufaransa kwa tuhuma za ubakaji zilizoripotiwa na binti mmoja mwenye umri wa miaka 24 siku ya Jumatatu. Kwa mujibu wa jarida la Parisien, binti huyo ameripoti kufanyiwa kitendo hicho mnamo Februari 24 nyumbani kwa nyota huyo huko Paris, lakini hakuwa tayari kufungua mashtaka. Na huo ndio mwisho matukio ya siku ya somo kwako na mimi Zubeda Saninyoka. Kwa matukio zaidi usisahau kutufuatilia katika mitandao yetu ya kijamii kama Tupo Media Online TV. Tukutane siku nyingine na kwaheri.